Kwa karakta yake ni mtu wa kazi kazi, lakini nje ya sanaa ni mtu ambaye yuko sawa kabisa kama nilivyomwongelea, lakini ni mtu ambaye kwanza mnapokuwa seti anajua kwamba nini kimemleta pale seti, na ni mtu ambaye anajituma kiukweli. Yeah.
Okay, sawa, ni mtu ambaye anajituma. Mara nyingi umekuwa ukizungumza fact katika maisha. Kila unapoona kifo cha mtu msanii mwenzako kimetangulia, unapata mawaidha gani hasa kila panapokuja kifo hicho?
Kiukweli niko njiani, nilikuwa na mdogo wangu kwenye gari, nikamwambia aisee, kwa huu mwaka yani ni tunakumbushwa ama sijui ni wote tumekaribia kuondoka. Kiukweli kifo hakiko mbali, hatuna guarantee ya kesho, ingawa kidunia tunaamini kwamba nitafika mwakani nitaenda vacation, lakini kwenye moyo wa ndani kabisa na kwa kudra za Mwenyezi Mungu tunabakiza sekunde chache sana kwenye kuishi. Yeah.
Okay, sawa. Kuna interview nifanyaga na wewe, ilikuwa ni kwenye challenge moja ya kupika hivi biriani, ilikuwa maeneo ya Kijitonyama kama sikosei. Ulisema unatamani kuona nyinyi wasanii kabla ya mauti yenu kuwakuta, mara nyingi mmemaliza tofauti zenu, na bado endelea kusimamia msimamo wako ule kwamba mjitahidi kumaliza matofauti zenu ili inapokuja kifo kila mtu awe safi na mwenzake.
Samani, point yako hapo ni nini?
Nasema kuna kipindi tulifanya interview na wewe ukaniambia kwamba miongoni mwa kitu ambacho unawapa ushauri wa wasanii wenzako wote ni kwamba kumaliza tofauti zenu kwenye namna yoyote ile, ili kinapokuja swala la kifo kila mtu aparticipate kwa mwenzake.
Ndio.
Still bado unaendelea kuwahusia wasanii wenzako hili swala?
Kiukweli tu hapa acha niwe mkweli, aidha itawaumiza watu ama itawafurahisha. Maumivu ya mtu anayopitia anayajua yeye. Kuna watu ambao tupo tuta smile, lakini ndani tunaumia ndani kwa ndani. Najua pointi yako ni nini, ila unazunguka. Yaani anajua yeye mwenyewe pointi yake ni nini.
Pointi yake ni nini?
Watakaojaliwa kumaliza tofauti zao basi wamalize, lakini kama kuna ambao hawatojaliwa kumaliza tofauti zao, acha tu na iwe hivyo.
Hata kwa upande wako pia
Vipi kwenye mwaka huu wewe unaenda kujaliwa kumaliza tofauti ambazo unazo ili kuhakikisha kwamba unajisafisha na unakuwa msafi kabisa kwa ajili ya hivi ambavyo vinavyotokea, sababu vifo vimekuwa karibu sana.
Najitahidi kumwomba Mwenyezi Mungu anipe huo uwezo, lakini kadri ninavyojaribu kuomba kuna vitu vinaingia katikati ambavyo vinazidi mimi kunididimiza. Kwa hiyo sitochoka kuomba, nitakapojaliwa nafsi kurudi nyuma na kusamehe, basi nitatamani iwe hivyo, lakini
Kama una kitu, kama una kitu hivi, na ni wakati gani ambao unapitia?
napitia wakati mgumu, napitia wakati mgumu, na mimi sio mtu mwongeaji sana, sipendi kuweka vitu vyangu wazi, lakini wewe jua tu hivyo, sipo salama sana na yani I'm not happy. Ni vile tu sitaki watu wajue, but kwa kupitia Mwenyezi Mungu haliwezi kukukuta jema kama hujapita kwenye dhoruba. Kwa hiyo naiamini kesho yangu ni nzuri zaidi kuliko leo yangu ya maumivu.
Tumzungumzie marehemu Tesa, kwa jinsi ambavyo labda mmejoin kwenye maisha ya sanaa kwa muda mrefu. Wewe jinsi ambavyo unamfahamu kwenye engo zipi ambazo zitakufurahisha, zitakuachia alama?
Nilishaongea hapo mwanzo, ni mtu ambaye mkikaa naye, yani unajua, labda niongee kwamba unavyokuja ndio nitakavyokupokea, na ndio Tesa alikuwa hivyo yao.
akiendelea kuja kiuadui itabaki kuwa adui yako.
Sasa hebu niambie, mtu anakuja kama adui, hakutaki, wewe unataka nini kwake? Kifo. Mimi nishakuja, wewe unanifuata, Esha naomba interview, mimi nakwambia sitaki, bado utaendelea kunifuata? Ya, ni kwamba mimi sitaki, nimekukataa. Kwa hiyo ifike pointi kama tunaamua kuzisafisha nia zetu, basi ziwe kote, isiwe upande mmoja, na itoke lillahi kutoka moyoni, kwa sababu watu wengi wanakwambia mtu anapokuwa na hasira au amelewa ndio huwa anaongea ukweli.
Okay? Sawa. Tumalizie swali la mwisho kwangu mimi. Umesema atakayefanikiwa kumaliza tofauti na wewe itakuwa it's okay, na asiyefanikiwa pia it's okay.
Ni sawa.
Sawa, pengine mitandao inaishi sana na unachokizungumza leo pengine ikaweza kuwa jaji wa kesho. Kuna namna yoyote ushawahi kuzungumza kitu kwenye mitandao kwenye tofauti na mtu yoyote unakijutia baada ya kuona watu wengi wamekisikia? Na kama ulishia kuzungumza unaweza kutumia fursa hii maybe kukirekebisha ama kuendelea kukishikilia pale pale ambapo ulichokizungumza.
Narudia tena, maumivu anayopitia mhusika ni tofauti na wanayoyasikia. Umeelewa vizuri? Sijui unanielewa vizuri.
Uelewa?
Ukiamua kunidhuru mimi, means umetaka kudhuru watoto wangu. Nyuma ya watoto wangu kuna watu wananitegemea mimi. Nyuma ya mimi kuna wafanyakazi ambao wanaishi kwa kupitia Buheti House of Food. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hakuna kauli ambayo najutia.
Really?
Yaani utakavyokuja ndio nitakavyokupokea. Kwa sababu nishajaribu sana. Nishajaribu mno. Imeshindikana, nifanye nini?
Haya.
Bora kulikoni kukaa nimlilie binadamu mwenzangu au kumsujudia. Kwa nini huo muda nisiutumie kumsujudia Allah? Nimsujudie Mwenyezi Mungu. Kama inawezekana basi nafsi yangu iwe clean, njia nitakayoenda iwe safi, nijitoe kwa ajili ya watu wengine. Mimi katika kitu natamani kwenye maisha yangu kabla umauti haujanifikia, basi niachane na ya dunia nimrudie Mungu. Ndio kitu ambacho nakaa naomba. Kwa hiyo katika hicho pengine hata kusamehe na kuishi na moyo safi ni moja wa hayo ninayoyaomba.
Ilifikia stage hiyo hatutaka malumbano na mtu yeyote kabisa. Akizungumza ya Allah, asipozungumza sawa.
Kiukweli baada ya malumbano kutokea bado kuliendelea watu kuongea, nikaendelea kuchafuliwa, lakini sikujibu kwa sababu nilikuwa namwambia Mungu anipe subra, na kweli nimepata. Kwa hiyo mimi niko tayari kwa lolote, kwa lolote niko tayari kulipokea.
Sawa.
Pengine Dashe, kipi ambacho utabaki kukikumbuka kwa marehemu mama yetu Grace Mapunda?
Kauli yake alioniambia tu, chochote iwe ni furaha iwe ni huzuni, mkumbuke Mungu. Yes.
Pengine labda unahisi nini kilipelekea yeye akazungumza hicho kitu?
Nilishaongea hapo mwanzo kwamba kuna kipindi nilipata misukosuko nikatamani kuondoka kwenye, yani kuhama nchi kabisa, yani angalau labda nikaanzishe maisha nchi nyingine. Yes. Hapo ni kabla sijaolewa ndoa hii ya pili, wala ni kabla sijakutana na Amadi.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Neno lako kutoka okay.
Tukimtazama mama yetu jinsi alivyo, alikuwa ni mama ambaye anaweka watu kwenye usawa, atamani kuona huyu na huyu wanagombana, huyu na huyu hawana maelewano. Kutokana na kile ambacho kipo kati yenu nyinyi uwapishi, ama wewe na waigizaji wenzio na watu wengine, wewe na Shishi, okay, nini ambacho unajifunza sasa?
Go straight to the point, usizunguke. Yes.
Maana mama hakuwaga mtu wa kuweka mabifu, sio mtu wa kutamani kuona watu wanagombana.
Unajua shida ni kwamba utayari, yaani shida ni kwamba utayari.
Nabe. Okay.
Huwezi kulazimisha nyekundu iwe njano.
Okay.
Mimi naweza nikasema niko tayari, yeye, na ndio maana kila siku nakwambia mimi nimekaa na Zuena, nimebahatika kuishi naye, yani ile karibu, no sio nyumba moja, lakini kuwa close.
Nyumba moja au kuwa karibu. Okay.
Hii ni kauli ambayo nitaiongea mpaka siku ya mwisho. Hana ile roho, ila watu waliomzunguka ndio wanamharibu.
Kwa wapambe wanachochea hizi.
Okay.
Sijui mnawaitaje, lakini nikiongea kwenye lugha fasaha ni watu waliomzunguka. Kwa mimi naweza nikawa tayari, hata yeye akawa tayari, lakini akatokea mtu akamwambia hapana, anakuweka karibu ili akuumize. Hapana, huwezi kuwa karibu na yule, sijui hivi. Kwa sasa unajua, na sisi binadamu tulivyo, tunapokea sana kitu kibaya kuliko kizuri. Mimi nikikwambia kwamba patana na Esha mtafanya hiki, alafu akaja mtu akwambia ukijaribu kupatana na Esha biashara yako inashuka, direct utamsikiliza yule ambaye anakwambia jambo baya.
Okay.
Kwa hiyo ni swala la muda, I think ni swala la muda, but katika huo muda ikitokea umauti umetukuta,
Ukitokea mauti umewakuta
na sijui tu nisemeje, lakini natamani kauli yangu iheshimiwe.
kwamba asije kukuzika, kwamba asije kukuzika.
Unamaanisha hiyo?
Yaani nikwambie mdogo wangu, kama ikitokea basi kauli yangu acha iheshimiwe tu, kwa sababu narudia tena, napitia vitu vigumu na vitu ninavyopitia ni vya kuiharibu familia yangu na watoto wangu pamoja na kunirudisha mimi chini kimaisha. Kwa sasa mtu unakaa unawaza, hukunipenda nikiwa hai, vipi uje uione maiti yangu nikiwa nimefariki?
Upendo uanzie tukiwa hai, na ndio maana mimi nasema una namba yangu, nipigie, nitumie message. Usije ukaja baadaye ukabaki tu na namba yangu na ukapiga simu na ukaitumia message isijibiwe. Kama tunapendana tupendane kweli. Tayari hakuna mtu asiyejua kwamba sisi tuna matatizo, na hakuna mtu ambaye ametokea akasema anataka kutusuluhisha, kwa sababu sisi wenyewe hatuwezi kukaa tukajisuluhisha. Sasa vipi ikiwa niko hai au nipendi, alafu uje kwenye msiba wangu? Though natamani Mwenyezi Mungu anipe moyo wa kurudi nyuma, lakini kadri siku zinavyoenda mambo kwangu mimi yanaharibika. Narudia tena, sipo kwa ajili ya kuongea ninayopitia, kwa sababu mengi yako kwenye mikono ya sheria, lakini siko free.
Sasa tumalizie la mwisho hili, ikitokea wafanyakazi wako waliokusnitch kuzungumza maneno tofauti, wanatamani kurudi kwako tena kujipatia riski, milango iko wazi.
Kwa hiyo wewe unajua kwamba umeongea maneno kunisnitch, hayakuwa ya kweli.
Sio kwenye interview.
Usibabaishe, mimi naenda straight. Unajua msitubane sana sisi, hata sisi tunawabana nyinyi. Unajua binadamu huwezi kumzuia kuongea. Anapopata wasaa kuongea, mwache aongee. Halafu wewe msikilizaji ndio utapima, kwa sababu kihali ya kawaida siwezi kuwa mbaya ukakaa miaka 7 kuvumilia ubaya wangu. Mimi kiukweli yule ni mdogo wangu, nampenda na anajua, na siwezi kumchukia kwa sababu ameniongelea vibaya, kwa sababu namjua kuliko hao waliokuwa naye, yani namjua in and out. Kwa hiyo ipo siku atakaa ata realize, na najua anakaa ana realize kwamba hapa nimemkosea dada, lakini kama alichofanya kwake anaona ni sahihi, basi acha iwe hivyo.
Ila unamsamehe. Au naye asije.
Siwezi kumsamehe kiukweli, yaani siwezi kumsamehe.
Au naye asije kwenye ila kwenye msiba aje ikitokea.
Kwa sababu ngoja nikwambie, yani nilimtamkia live hivi, nilimtamkia live nikamwambia mimi siwezi kuja kukusamehe kwa chochote ambacho umeniendea kinyume, kwa sababu mimi sijawahi kumwendea kinyume yule mtoto, na kama mimi nishai kumwendea kinyume yule mtoto, basi nikose riziki hata ya kununulia watoto wangu sabuni.
Kwamba
Lakini Uislamu unasema muwe mnasameheana.
Pole sana kwa msiba.
Tunasameheana, lakini Uislamu hauruhusu mtu kumwongelea vibaya mtu ili aonekane mbaya kwa watu wengine, si
Okay.
umekatazwa una
ndio hivyo?
Unafiki umekatazwa.
Ehe, kuna kitu nifate 1 2 3, unaongea, unajua kuongea watu wakakuamini, alafu tena uje ujitetee uwaaminishe, ni ngumu. Mimi tayari ushaniweka doa, walioamua kukuamini wamekuamini, ambao hawajaamua basi, lakini doa aliloniweka mimi haliwezi kufutika, na ndio maana hata nyie mmeniona hapa, mmeniuliza hilo swali, wamefanya interview lini?
Kweli.
Ni muda.
Kweli, zamani sana.
Lakini mimi katika interview yoyote niliyofanya nilishawahi kukaa nikaongelea madhaifu yao au nishawahi kuwaongelea? No, ni kwa sababu hawakuwepo katika pati ya ugomvi wetu. Alafu huu ndio maana nasema hivi, katika kuomba kwangu Mungu namuomba maybe iko siku naweza nikawa sawa. Leo na kesho imetokea nimepatana na Shilole, wale wanaweka wapi sura zao?
Ni aibu.
Neno lako la